Unaangalia Zoe TV, tunakuangazia maisha yako.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu tena kwa siku nyingine nzuri ya baraka ambayo Mungu ametupa kuweza kujifunza neno la Mungu, na nipende kujitambulisha tena ambapo nimejitambulisha kwenye clip za nyuma, lakini ngoja nijitambulishe tena kwa majina. Naitwa Pastor Damian Msangi. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea habari njema za Kristo, na naamini kabisa kwamba zinakuponya moyo wako kutoka pale ambapo tumejifunza masomo ya nyuma na masomo haya ambayo tunaendelea nayo leo tena, naamini yatakuwa ni ya baraka kabisa kwenye maisha yako. Najua katika kipindi kilichopita tulikuwa na somo zuri sana la upendo, upendo wa Mungu, nguvu ya upendo wa Mungu na asili yake, na naamini lilikubariki sana na ulibarikiwa sana. Kwa tuko na somo tena jingine ambalo leo litakubariki tena na naamini litakupa hatua nyingine kwenye maisha yako. Endelea kufuatilia chaneli yetu nzuri ya TV ya Zoe TV ambayo ina vipindi vizuri sana ambavyo vitaendelea kuyabadilisha maisha yako na kuyapa hatua nyingine kwenye kila hatua ya maisha yako. Leo tuna somo ambalo litageuza pia maisha yako, na somo hili lina kichwa kinachosema namna gani tunaweza kumwamini Mungu katika nyakati za ukimya. Namna gani tunaweza kumwamini Mungu katika nyakati za ukimya? Kama tunavyofahamu, kuna majira ambayo Mungu anakuwa kama amenyamaza kwenye maisha yetu, lakini haimaanishi kwamba hayupo. Na hivi ni vipindi ambavyo watu wengi wanavipitia kwenye maisha yao, zaidi sana sisi watu tuko ndani ya kanisa na hata watu ambao tunaweza tukasema wako nje ya kanisa, wote pia wanapitia hichi kipindi. Ni kipindi ambacho kina maswali mengi ambayo mara nyingi hayana majibu kwa akili za kibinadamu kwa haraka haraka. Ni kipindi ambacho kinahitaji hekima ya kiungu, kinahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu kukusaidia kuweza kuvuka kwenye hilo eneo. Na utangulizi wa somo letu nasema kwenye safari ya kimahusiano na Mungu huwa kuna nyakati ambazo hunyamaza kimya kwa lengo la kutuimarisha na kutufundisha kumwamini hata pale ambapo hatutaona utendaji wake kwa macho. Tuendelee kuamini juu ya uwepo wake kwenye maisha yetu. Kwa niseme kitu kimoja hapa. Somo hili lengo lake kubwa linataka likujenge kwenye uwezo wa kukabiliana na hichi kipindi, maana ni kipindi kigumu, lakini kinahitaji hekima ya kiungu kuweza kukivuka. Vinginevyo utajikuta unakwama hapo na huwezi kuona hata wema wa Mungu kwenye maisha yako, huwezi kuona hata upendo wa Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu imekuwa ni kama umeingia katika hali ya mgogoro na Mungu, kwamba sasa Mungu mbona sioni ukifanya? Mungu mbona sioni jambo fulani likitokea kwenye maisha yangu? Mungu mbona ilikuwa ni hivi lakini leo iko hivi? Mbona Mungu nilizoea unafanya moja mbili tatu kwenye maisha yangu, mbona sasa sioni hichi, sioni kile, sioni hichi? Kwa katika hali hiyo inakuletea kuona kwamba Mungu yuko mbali na wewe, Mungu amekuacha, Mungu afikiri kuhusu wewe, wala Mungu ajali chochote kuhusu maisha yako. Na nipo kipindi hichi inaitwa kipindi cha ukimya, kipindi cha ukimya. Na kwani tunasema ukimya? Ukimya ni wewe unajenga hali ya kuona Mungu yuko kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu hajawahi kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hali yako inaona kwamba Mungu yuko kimya. Kwa sababu gani? Kwa yale unayoyaona kwenye maisha yako, na kana kwamba Mungu vile hafanyi chochote, kwa unaona kama Mungu amenyamaza, lakini ni kipindi hichi ndio kinakufanya uone hivyo, lakini kimsingi Mungu hajawahi kunyamaza hata siku moja kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu kuliangalia somo kwa kina zaidi. Kwa hiyo nimezungumza nikasema hivi pia ni muhimu kujua kuwa kuna wakati Mungu hukaa kimya katika kipindi fulani kwenye maisha yetu, na sio kwamba ametuacha au kutusahau, bali nataka tujifunze kumwamini yeye na sio katika vile anavyovitenda kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kitu ambacho Mungu anataka wakati mwingine kutufundisha kwenye hichi kipindi, anataka kutufundisha kwamba tuweke imani yetu kwake na sio kwa vile ambavyo anavifanya yeye kwenye maisha yetu. Unajua watu wengi leo tumeondoa imani yetu kwa Mungu, ila tumeweka kwenye vile ambavyo Mungu anavitoa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunataka tumuone Mungu kupitia vitu, kwamba akifanya basi Mungu yupo, na kama asipofanya basi hayupo. Kwa hiyo tukitengeneza mazingira hayo, tutakuwa tunapishana na Mungu sehemu fulani kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaangalia Zoe TV, tunakuangazia maisha yako.